Jose ameenda kuwasha moto katika familia ya mzee Magesa. Ni baada ya kupata taarifa kwamba ndoa yake imevunjwa, kwa maana kwamba hakuna cha ndoa tena. Hivyo sasa ameenda kwa mzee Magesa ili kwenda kupata taarifa kamili, kwa sababu amepotezewa muda na sasa amekwenda kwa vurugu katika nyumba ya mzee Magesa. Tunatazama aliingia kwa kupiga teke mlango na baadaye anakwenda kufunga mlango na kusema kwamba hakuna mtu kuingia na hakuna mtu kutoka nje mpaka kieleweke. Na sasa anakwenda kumwambia, we mzee Magesa, unajiona wewe ni nani katika hii dunia? Kwa sababu unafanya vitu nje ya muda na mimi nawaza sana muda. Baadaye sasa tunaona mzee Magesa akimuuliza kijana huyu na kumuuliza hivi, wewe ni nani? Na baadaye sasa Jose anakwenda kujitambulisha na kusema yeye ni Joseph. Sasa tunatazama mzee Magesa anakwenda kutambua kwamba huyu ni mtoto wa rafiki yake ambaye walitumika katika swala zima la kujenga kanisa. Sasa tunatazama Jose akiingia katika hali ambayo si sahihi kwenye nyumba za watu. Baadaye anakwenda kuuliza katika swala zima la ndoa, na baadaye anakwenda kuambiwa na mzee Magesa kwamba wewe sio Jose ambaye tunamtambua, kwa sababu Jose yule ambaye tulikuwa naye ni Jose ambaye ni mtumishi wa Mungu na ambaye tulikuwa tunaamini hata tukimpatia binti yangu basi anaweza kuishi naye katika maadili ya kidini, katika maadili ya kimungu. Sasa wewe siyo Jose yule ambaye tunamtegemea yeye, kwa sababu kwa sasa umegeuza hekalu kuwa pango la wanyang'anyi. Kwa hiyo mpaka sasa Jose anakwenda kupewa maneno kwamba hafurahishwi kabisa na swala zima la yeye kuwa mkwe, kwa maana kwamba mpaka sasa mzee Magesa hahitaji Jose kumuoa mtoto wake, japokuwa kuna agano ambalo liliwekwa. Baadaye sasa Jose anakwenda kumwambia mzee Magesa kwamba unajifanya unanijua sana, basi mimi hapa nilichokuja kukifanya ni kuhakikisha muda wangu unalipwa, nahitaji nauli yangu ambayo nimekuja nayo na nahitaji ya kurudi nayo. Nauli ni shilingi 78,000, hivyo piga mara mbili yake. Sasa mzee Magesa anakwenda kukubali na kumwambia hakuna shida kijana, ngoja nikupatie pesa. Baadaye mzee Magesa anaingia ndani na kumletea pesa Jose. Sasa tunajiuliza, Jose anafanya haya matukio, je, hii kauli ya kusema kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto haiwezi kumkuta? Kwa sababu anaweza akafanya haya na baadaye akampenda kweli yule binti, kwa sababu hata yeye amtambui ni binti gani ambaye anakwenda kumuoa, na sasa ameshaanza kuvurunda na ameshaanza kuvuruga katika familia ya mzee Magesa. Sasa tunatazama anaondoka akiwa na jeuri kweli kweli baada ya kuambiwa maneno mengi, na tunafahamu mzee Magesa yeye ni mtumishi wa Mungu. Baadaye alimpa option Jose na kumwambia kwamba kama unahitaji uweze kumuoa binti yangu, basi ukubali kuja kanisani ili tukuombee, ili utulie katika Mungu kwa sasa. Basi moja kwa moja Jose anaondoka huku akizungumza maneno mengi na kuambia kwamba wewe hauwezi kuniombea na usijione kuwa wewe ni mkamilifu kwa sababu hujaona hata madem. Kwa maana kwamba anazungumza maneno mabaya. Baadaye sasa anatoka nje Jose, sasa anakutana na binti ambaye ni mrembo kweli kweli, anashangaa, he, kitu gani kipo humu? Sasa wakatazamana, huyu binti bana anaitwa Eliza. Sasa huyu ni binti mdogo wa mzee Magesa na ambaye alitakiwa kuolewa ni binti mkubwa. Sasa tunatazama Jose ni kama vile ameanza kumwelewa fulani huyu binti. Sasa anaanza kumfuatilia kwa nyuma nyuma na mpaka anaingia ndani, yeye akaenda kuchunguza, okay, kumbe ni binti wa humu humu, kwa sababu ameingia bila hata kugonga hodi. Sasa Jose ametambua kwamba kuna binti mrembo ambaye yuko kwa mzee Magesa. Sasa mzee Magesa anazungumza na binti yake Eliza na kwenda kumwambia kwamba kwa sasa hali imekuwa ngumu. Huyu kijana kama amekuja hapa kama ulivyopishana naye hapo, huyu kijana amekuja kudai pesa zake za nauli na sasa hahitaji kabisa swala zima la ndoa. Na kama nilivyozungumza mwanzo, basi nenda ukamwambie dada yako kwamba awe mvumilivu, azidi kumwomba Mungu, na sasa mwambie afunge wiki 2 huku akisali sana ili Mungu aweze kujibu haja yake. Kwa sasa atulie, kwa sababu mambo yamekuwa tofauti. Basi tunaona hapa baba yake na Eliza amekwenda kujibu hivyo, na baadaye sasa tunaona binti Eliza anakwenda kuzungumza na dada yake na kumwambia kwamba yule jamaa amekuja hapa, amepigizana kelele sana na baba, kwani haukusikia? Baadaye sasa yule binti anakwenda kumwambia Eliza kwamba ni kweli mimi nilisikia, lakini sikujua kama wanazungumza watu wawili, kwa sababu nilihisi ni baba anafanya maombi. Hivyo akaenda kupewa taarifa na kuambiwa kwamba huyu jamaa amekuja na lakini amekuja kudai pesa yake, mpaka naye akashangaa, kumbe hali imekuwa hivyo. Na baadaye Eliza anakwenda kumwambia kwamba yule kijana ni muhuni muhuni, na mimi nimemuona kwa macho yangu, mimi nilijua na wewe pia umeshamuona, lakini baba amekusisitiza kwa sasa sali sana na kuomba. Baadaye dada yake na Eliza anakwenda kumwambia kwamba inaweza kuwa ni shetani tu anataka kuzuia ndoa yangu, hivyo wewe ulioni hilo, kwa sababu tayari naye mwenyewe anahitaji ndoa, na kwa sababu akasema kwamba nitasemaje huko nje, kwa sababu kila mtu anatambua mimi nilikuwa naingia kwenye ndoa. Sasa tunaona ndoa imekuwa ndoano. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kipo. Wakati Eliza yuko nyumbani anasoma Biblia, sasa anatazama ugeni ambao ni mara ya kwanza kumuona, kwa maana kwamba kwenda kukaa naye. Sasa huyu ni Jose, yule muhuni, yule ambaye anajiita Kitengo kwa sasa, kwa sababu alisema kabisa kwamba mimi siyo Jose, mimi ni Kitengo. Sasa anaenda kuzungumza katika hali fulani vya kutulia, wakati Eliza anasoma kwa sauti ile Biblia. Baadaye Jose anaunganisha maneno ya maandiko ambayo alikuwa anasoma Eliza. Sasa Eliza anashangaa na kumuuliza, kumbe wewe unajua Biblia? Akasema naijua sana, kwa sababu nimeisoma sana na ninaielewa sana. Sasa hapa anakwenda kumuuliza, na wewe ndio unaanza kuisoma Biblia? Baadaye Eliza anamwambia kwamba mimi pia nimeisoma mpaka kuimaliza, sasa najikumbushia kumbushia tu ili nisisahau. Baadaye sasa tunaona Jose anakwenda kumwambia kwamba kumbe unasoma ili usisahau, basi utambue kabisa mtu yeyote anayekalili siku zote lazima aweze kusahau, lakini ukielewa vizuri Biblia basi lazima ukumbuke kila kitu. Hivyo mimi naelewa sana kuliko kukalili. Basi sasa tunaona hapa anakwenda kumuuliza kitu kimoja, anamwambia je, naweza kuvuta bange? Anataka awashe bange pale. Anasema kwamba anahitaji kuwasha bange. Eliza anakwenda kumwambia Jose kwamba we pepo ushindwe na utoke nje. Basi moja kwa moja amepaniki kwa maana kwamba kile ambacho anakisikia, na kumwambia kwamba katika nyumba hii haturuhusu bange, hivyo toka nje we pepo. Basi tunaona Jose anakwenda kumwambia kitu ambacho kipo, anakumwambia kwamba he, kitu kidogo tu nimekuambia wewe umepayuka. Kati ya mimi na wewe ni nani pepo? Kwa sababu pepo huwa zinapiga kelele. Mimi nimeongea kidogo tu, lakini wewe ndiye uliopiga kelele, lakini hautambui kitu ambacho kipo ndani ya mtu. Tambua, yoyote ambaye yuko nje ya kanisa ni mtu ambaye ni sahihi kuingia ndani ya kanisa, kwa sababu unaweza ukaamua kwamba okay, wewe umechukia mimi mvuta bange, mimi nawasha tu mpepe hapa, lakini je, utaweza kwenda kuhubiri hilo neno la Mungu kwa makahaba? Ukaingia kwenye klabu ukaenda kuhubiri, utaweza? Mimi tu hapa nimezungumza kaneno kadogo, lakini umeshindwa, kwa sababu tambua, kanisa linahitaji waliokuwa wakengefu, kwa maana kwamba wanaotenda dhambi ndio walitambue kanisa. Sasa mimi nimezungumza tu hapa kidogo, umeshindwa hata namna gani ya kuzungumza na mimi. I say, basi hapa tunaona ni kama vile anamtega fulani, ni kama vile ameanza kumpenda huyu binti, lakini hafahamu kwamba huyu siye. Sasa anaanza kujisogeza kwa Eliza tofauti na dada yake na Eliza. I say, kuna kitu fulani kinaenda kutengenezwa katika familia hii, kwa sababu Kuna chembe chembe fulani hivi ya Jose kama vile ameanza kumpenda Eliza. Sasa Eliza si mtu sahihi ambaye alichaguliwa na baba zao. Sasa hapa kuna kitu ambacho kinaweza kutokea. I say movie ni ya moto kweli kweli. Hii ni No Time, I say ni bonge moja la movie. Basi kama ni mara ya kwanza kujiunga nasi, tambua sisi tunakupa review ya nguvu na kupata ujumbe wa siku, na pia tambua chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe. Ukigonga hapo utakuwa wa kwanza kupata movie zote. Karibu sana na asante.